Jambo lingine ameelezea katika ubeti unaofuata rahimahullahu ta'ala, kuamini njia, iman bisirat, kuamini njia. Haya masala ya 11. So masala ya 10 tumesema masala kuhusiana kuthibitisha hii haudhi au hodhi. Na masala ya 11 ni masala anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wakadha as-siratu yumaddu fawqa jahannam famusallamun najin wa akharu muhmal. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wakadha as-sirat, vile vile ninakiri kwamba iko njia yumaddu fawqa jahannam, itakayopitishwa juu ya jahannam. Famusallamun, kuna mwenye kusalimika, mwenye kuokoka. Famusallamun najin, mwenye kusalimika, mwenye kuokoka, yani kupita katika ile njia. Wa akharu muhmal, na mwingine atapuuzwa humo, atakuwa si mwenye kupita. Nasallallahu alafiyata wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hasman maqdiya. Kwa namna ambayo imefasiriwa al-wurud bil-murur ala sirat mansub ala matni jahannam, ni njia ambayo ni nzito. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupitishe kwa salama kwa hakika. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanathibitisha hili, na dalili zimekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, kuthibitisha jambo hili. Hadithi ndefu sana ambazo zikithibitisha kwamba njia ipo. Leo watu wataikana tuamini, na huo ndio msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusiana na njia. Taikana kila mmoja wetu aamini kwamba kuna njia pita, kuna ambaye atasalimika, kuna ambaye atapita kwa kama vile umeta, watapita tu. Lakini jiangalie wewe utapitaje, matendo yako yakoje, wewe katika njia gani? Hii ndio njia inatakikana kila mmoja ajihesabie nafsi yake. Akaendelea kuelezea Sheikh rahimahullahu ta'ala, akielezea kuamini pepo na moto, al-iman bil janna wan nar, kuamini pepo na moto. Haya masala ya 12 katika risala hii akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wan nar yaslaha ash-shaqi bihikmatin wakadha at-taqi ila al-jinan sayadkhulu. Wan nar, na moto ambao twasema kwamba watu watapita humo. Yaslaha ash-shaqiyu, atauingia mtu muovu, bihikmatin, kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wan-nar yaslaha, na moto atauingia ash-shaqiyu, mtu muovu, bihikmatin, kwa hikma. Wakadha at-taqiyu, na kama hivyo mcha Allah, ila aljinani sayadkhulu, kwenye pepo ataingia. Hivyo hivyo anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala peponi ataingia. Beti hizi anabainisha Sheikh rahimahullah ta'ala itikadi ya Ahlus Sunnah Jamaa, jambo la pepo na moto, kuegemea kauli yake Allah jalla wa ala akisema fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Hawawi sawa watu ambao wako sawa na watu ambao hawako sawa, watu ambao ni waovu na watu ambao wanamcha Allah jalla wa ala. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Haitowezekana kwamba hawa waovu watakuwa sawa na watu ambao si waovu. Wan-naru yaslaha ash-shaqiyyu hikmatin wa kadha at-taqiyyu ila al-jinani sayadkhulu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tuhesabu nafsi zetu kabla tuhesabiwa. Tuhesabu nafsi zenu kabla mhesabiwa. Tuzihesabu nafsi zetu kabla tuhesabiwa. Jambo ni zito sana. Na pepo na moto vimeumbwa hivi na vipo sasa hivi. Haya ndio madhhabu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Pepo na moto ni viumbe wawili hawa, lakini vile vile vipo sasa hivi. Na hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Wanaitakidi kwamba kuthibitisha pepo na moto, wa annahuma makhluqatan mawjudatan, vipo sasa hivi. Lakini wengine wanapinga kuhusiana jambo hilo, kama Jahamia kwamba wasema sasa hivi haipo wala moto haipo, haupo moto haupo wala pepo haipo, na wanaitakidi kwamba itaondoka. Lakini itikadi ya Ahlus Sunna Jamaa la, si hivi. Akaendelea Sheikh rahimahullah ta'ala akizungumzia masala ya 13 katika beti ya 14, walikulli hayy aqilin fi qabrihi amalun yuqarinuhu hunaka yusalu. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, walikulli hayyin aqil, na ana kila aliye hai mwenye akili, fi qabrihi, katika kaburi lake, yule ambaye yuko hai mwenye akili, ana kila mmoja wetu ambaye hai na akili ana nini kwenye kaburi lake? Ana kitu gani? Amalun, ana amali, atakuwa na amali. Yuqarinuhu, atakayo ambatana nayo, hunaka, yuqarinuhu hunaka, ambayo ataambatana nayo katika kaburi lake. Wayusalu, na ataulizwa. Wewe utaambatana na matendo ambayo kwamba utaambatana nayo kwenye kaburi lako. Miongoni mwa dalili za kuthibitisha adhabu ya kabri, na Ahlus Sunna wal Jamaa wanathibitisha kwamba katika kaburi kuna adhabu na vile vile na neema. Miongoni mwa dalili ambazo wanastadili nazo ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala sana qaumu Fir'aun, an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya. Hii aya kipande hiki, an-nar yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya, hii ni katika maisha ya barzakhia, yani maisha ya kaburini, wanakuwa wao ni wenye kuadhibiwa katika makaburi yao. Na adhabu ya kabri, mtu ataulizwa maswali, man rabbuk, na kisha swali la pili, man rabbuk, swali la pili ataulizwa swali gani? La tatu, man nabiyuk.
Mambo haya ni lazima kila mmoja wetu ataulizwa. Sasa swala la kujibu, mtu atakuwa ni mwenye kujibu kwa mujibu wa alivyoishi duniani. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Wewe umeishije hapa duniani? Kama umeishi kama alivyokuwa ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na amefunza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biha wa ni'ma, itakuwa nyepesi insha Allah kujibu maswali haya. Lakini ikiwa wewe huna mpango wa kufanya ibada, wa kushikamana na dini yako, halafu ataraji kwamba talakini ndio ambayo itakuokoa au watu hitima ndio ambayo itakuokoa, laqad khasibta, umepata hasara wewe, umepata hasara kubwa sana. Inatakikana mtu afikirie kwamba sehemu hii ni nzito sana kwenye kaburi na ataulizwa. Si una akili wewe? Na Allah subhanahu wa ta'ala hapo kakupa mwongozo, Mtume swalla salam akakuelekeza huo mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuswali huswali, sadaka hutoi, zaka hutoi, saumu huna mpango nayo. Wewe wasema kwamba jambo la kawaida tu, nitafanya, nitasali. Iyakum, iyakum, tahadharini, tahadharini, na nitafanya, nitafanya. Utauliwa mbele katika kaburi lako kwamba wewe Mola wako nani, mtume wako nani, dini yako nini, ni ipi, umemkubalije Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hadithi iko ndefu kuhusiana na kadhia hii. Katika mapote ambao kwamba wanapinga, wanakhalif swala hili ni al-Mu'tazila. Wao la yu'minuna bima yahduthu fil qabr, hawaamini yale ambayo yanatokea katika kaburi, kwa sababu akili zao, yani kwa sababu itikadi yao imejengeka kwenye akili, ambao akili ni kitu kifupi sana, na ni wenye kupiga nususi katika migongo yao, wanapinga jambo hilo. Tujitahidini katika swala zima la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam mwisho wa tashahudi, kuomba kinga na adhabu ya kabri. Na vile vile katika watu ambao wanapinga adhabu ya kabri vile vile ni Hizbu Tahrir. Hizbu Tahrir wapo hawa na wana mashule yao, wanapinga hili. Na katika itikadi zao Hizbu Tahrir vile vile ni kuhusiana sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hakuna Allah hana sifa. Kisoma vitabu vyao. Kwa hiyo adhabu ya kabri ipo na neema ya kabri ipo. Akaendelea Sheikh rahimahullah ta'ala ubito 15 akisema Sheikh rahimahullah ta'ala, hadha i'tiqadu Shafi'i wa Maliki. Ndio hivyo. Hii ndiyo itikadi ya Imamu Shafi'i rahimahullah wa Malik, na Imam Malik rahimahumullah. Hii ndio itikadi yao. Haya ambayo tumeelezea yote na mengineo ambayo hatujaelezea ndiyo itikadi ya Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala na Malik. Imam Shafi'i rahimahullah, Abu Abdullah Muhammad ibn Idrisa ibn Abbas ibn Uthman ibn Shafi'i ibn Sa'id ibn Ubaid ibn Abdi Yazid ibn Hisham ibn Muttalib ibn Abd Manaf Ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Imam عالم العصر ناصر الحديث فقيه الملة أبو عبد الله القرشي ثم المطلبي الشافعي. Huyu madhehebu ya Imamu Shafi'i wengi katika sisi tunajinasibisha nao au tunajinasibisha kwamba sisi madhehebu yetu ni Imamu Shafi'i, lakini wallahi watu wengi hawajui Imamu Shafi'i nani, hawajui, hawamjui Imamu Shafi'i nani rahimahullah. Leo mtu akwambia mimi katika fiqhi madhehebu yangu ni Shafi'iyya, naam, limadha tarakta usula, kwani umeacha msingi, misingi ya Imamu Shafi'i katika itikadi? Mbona uende kwenye furuu, yani kwenye tanzu tu? Mimi katika madhhab ya kifiqhi ni Shafi'i, lakini katika itikadi ni Ashaira. Swali, Imamu Shafi'i rahimahullah alikuwa ni Ashaira? Ash'ari? Mbona tuenda kinyume sasa? Na huyo ukimwangalia huyo ambao anainasibisha naye, yeye kawatoka yeye Abul Hasan al-Ash'ari mwanzo alikuwa ameishi katika maisha ya i'tizal, alikuwa ni Mu'tazila takriban miaka 40, kwa sababu alilelewa katika nyumba ya baba, yani mume wa mama yake, kwa maana yeye kaja pale na mama yake. Sasa yule aliyemuoa mama yake yeye ni Mu'tazila, yani ana itikadi ya i'tizal. Kwa hiyo tangia udogoni alilelewa vile, baadaye akawa anakishiana naye sana kwa masala, akaachana i'tizal itikadi hii, akawa katika mrengo wa Kiashaira. Baada hapo vile vile akaachana na msimamo wa Ashaira, akawa katika msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa hawa wanaosema kwamba sisi ni Ashaira, lau wangesoma itikadi ya Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, au basi haya basi Imam Shafi'i masema kwamba sisi katika fiqh tunaye, lakini katika itikadi hatunaye. Naam, Imam al-Muzani vipi? Muzani mwanafunzi wa nani? Ha? Wa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Someni itikadi ya Imam al-Muzani rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a kuhusiana itikadi ya Ahlus Sunna Jamaa. Bal leo kuna vitabu alhamdulillah vimeandikwa itikadi ya maimamu wanne. Haya tunayozungumza yote, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yuasema hayo tunayozungumza yote hapo ndio itikadi ya Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, na ndio itikadi ya Imam Maliki ambaye ni Abu Abdullah, naye makuni yake ni Abu Abdullah Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir ibn Amri ibn Harith ibn Ghaiman ibn Khuthail ibn Amr ibn al-Harith, وهو ذو أصبح بن عوف بن مالك بن زيد بن شداد بن زرعة رحمه الله رحمة واسعة المدني. Sasa watu leo wanadai kwamba wao madhehebu yao ni Imamu Shafi rahimahullah. Mwambie huyo anadai hivyo, Sheikh, hebu nielezee Imam Shafi'i nani itikadi yake, atakwepa kwa sababu anaenda kinyume naye. Akaendelea Sheikh rahimahullah wa Abi Hanifata, na ndio itikadi hayo nilozungumza, ndio itikadi ya Imam Abi Hanifa al-Imam faqih al-milla عالم العراق أبو حنيفة النعمان بن ثابت ابن زوطي التيمي الكوفي Maula Bani Taymillah ibn Thalaba. Yuqalu innahu min abna'i al-Furs, rahimahullah rahmatan wasi'a, ambaye Imam Abu Hanifa yuwasema Ibn Mubarak rahimahullah, Abu Hanifa afqahu an-nas. Na Ibn Ma'in rahimahullah tabaraka wa ta'ala sema kana Abu Hanifa thiqatan la yuhaddithu bil hadithi illa bima yahfadhuhu, illa bima yahfadhuhu, wala yuhaddithu bima la yahfadh. وقال الشافعي رحمه الله تعالى الناس في الفقه عيال على أبي حنيفة رحمهم الله رحمة واسعة. Maneno yako mengi kuhusiana wanachuoni hawa. Thumma Ahmada, kisha hiyo ndio itikadi ya Imam Ahmad rahimahullah rahmatan wasi'a, huwa al-imam haqqan wa shaykh al-islam sidqa Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ibn Hilal ibn Asadi ibn Idris ibn Abdullah ibn Hayyan ibn Abdullah ibn Anas ibn Auf ibn Qasit ibn Mazin ibn Shayban ibn Dhuhl ibn Thalaba ibn Ukaba ibn Sa'b ibn Ali ibn Bakr Wa'ili al-Dhuhli al-Shaybani al-Marwazi rahimahullah rahmatan wasi'a. Thumma al-Baghdadi. Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, huyu ndio katika wale maimamu wanne ndio wa mwisho, kwa maana ndio mdogo katika wale maimamu wanne. Anasema thumma Ahmada, kisha Ahmad rahimahullah, yunqalu, itikadi hii hunukuliwa kutoka kwao. Yunqalu, itikadi hii hunukuliwa kutoka kwao. Akamalizia Sheikh rahimahullah, kumalizia risala hii kazungumza maneno mazuri kabisa rahimahullah rahmatan wasi'a. Akasema baada ya kuelezea hivi kwamba hiyo ndio itikadi ya maimamu hawa wanne, wanaamini kwamba Allah anazungumza, Allah anateremka, Allah ana sifa zake bila tawil wala takyif wala tamthil wala ta'til. Fa in ittaba'ta sabilahum famuwaffaq wa in ibtada'ta fama 'alayka mu'awwal. Anasema rahimahullah ta'ala, fa in ittaba'ta, pindi ukifuata sabilahum, njia yao. Njia gani? Pindi ukifuata njia ya hao maimamu wanne ambao ni Shafi'i na Malik wa Ahmad wa Abu Hanifa, fa in ittaba'ta sabilahu, ndio ukifuata njia yao, famuwaffaqun, sio ni mwenye kuwafikishwa, ni mwenye kuwafikishwa katika njia sawa, katika itikadi. Wewe useme mimi ninafuata madhhab katika fiqh, lakini katika itikadi ni Ashaira, sio? La. Fa in ittaba'ta sabilahum, si ukifuata, pindi ukifuata njia yao hao maimamu wanne, famuwaffaqun, si wewe ni mwenye kuwafikishwa katika haki. Wa in ibtada'ta, Allahu musta'an. Wa in ibtada'ta, na pindi ukizua, ukizusha, ukaachana na itikadi ya sawa sawa, ukazusha itikadi zako ambazo si za sawa sawa, zenye kwenda kinyume na maimamu hao na njia yao, fama alayka muawwal, hapana mahala wewe pa kutegemea. Huna sehemu ya kwamba utasema nitategemea kwa Imamu Shafi'i, nitategemea kwa Imamu Malik, nitategemea kwa Imamu Abu Hanifa, nitategemea kwa Imam Ahmad. La, maadamu umezua wewe, hapana mahala pa kutegemea, kwa sababu umezua na sio itikadi yao hiyo ambao kwamba unayo wewe.
Kama hawa Maturidia ambao wapo au Ashaira wenye kukubali baadhi ya sifa na kukataa baadhi ya sifa. Someni risala moja inayosema al-Ashaira laysu min ahli sunnati wal jamaa. Someni risala hii ya Sheikh Falah rahimahullah rahmatan wasi'a. Kufa karibuni Sheikh mwanachuoni. Kwa hiyo hii ndio itikadi na ndio iman ya Ahlus Sunna wal Jamaa kunako haya ambayo ameyazungumza Sheikh rahimahullah ta'ala, na ndio itikadi akisema kwamba ndio msimamo wa maimamu wanne akiwemo Imamu Shafi'i na Imam Malik na Imam Abu Hanifa na Imam Ahmad rahimahumullah rahmatan wasi'a. Kwa hiyo wale ambao wanajinasibisha na wao hawa wasinasibishe katika swala fiqh tu, bali wajinasibishe na nini? Na misingi ya itikadi zao. Huo ndio usawa. Tufikie hapa, sema subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nadhani baada ya hapa ni kipindi kingine. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairal jazaa.